Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, zile drama bado zinaendelea hapa Bongo, na leo hii bwana niko na drama mojawapo, nataka nizungumzie issue fulani hivi ambayo imetokea hivi kwa muda kidogo, ni kama vile miezi kadhaa imepita, tunaweza kusema mwaka jana. Ni kitu ambacho kilitrendi sana, lakini kwa sasa hivi ni kama vile kimeibuka tena upya. Hapa nazungumzia ile kauli ambayo alishawahi kuitoa mmoja kati ya wafanyakazi wa Clouds, mwanadada mwenye sauti nzuri nyororo. Hapa namzungumzia Diva the Boss. Bwana Diva the Boss bwana alishawahi kuzungumzia issue nzima kama mtu anataka kumuoa, yani kama kuna mwanaume ambaye anataka kumuoa basi alitangaza dau lake kama mahali, yani nasema kwamba alisema kwamba mahali ya kuolewa na mwanaume yoyote yule ambaye yuko tayari anatakiwa atoe mahali ya shilingi milioni 500 za Kitanzania, yani fedha taslim za Kitanzania zenye thamani ya shilingi milioni 500 plus upendo wa dhati. Hicho ndicho alichosema Diva the Boss. Je, ukiwa wewe kama mdau, hebu dondosha maoni yako kwanza. Je, hilo ndo swali ambalo sasa hivi lina trend sana katika mitandao ya kijamii, ni kwamba picha za Diva zimekuwa zikisambaa huku watu wakiwa wanaandika ile caption ambayo yeye ameisema kwamba mtu anataka kumuoa anatakiwa awe na shilingi milioni 500 kama mahali na upendo wa dhati. Je, watu wana swali ambalo limesambaa sana linasema kwamba je, anastahili? Hebu dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hilo? Je, Diva the Boss anastahili kuolewa kwa shilingi milioni 500 za Kitanzania plus upendo wa dhati kama yeye alivyosema? Ni msichana fulani hivi ambaye anajiamini sana. Dondosha maoni yako. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. Shout out kwake Diva the Boss. Leo hii bwana tunataka tuzungumzie hiyo issue, mjadala uendelee katika comment section. Pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, unatufollow kupitia Instagram @drama_tz. Na pia vile vile hakikisha una like, una share na kucomment. Mimi naitwa Pablo Montana. Kwa sasa hivi tukutane katika video inayofuata. I'm out.